Up? Kama kawaida, this is the first project ya Chief Benard. Tuko Kwale County, si Mombasa tena, tushatoka Mombasa, tuko Kwale County. Na Chief mwenyewe ndio nimekuja na yeye, shuka gari mkubwa, tajiri,
Kabisa, the billionaire doctor. Mtoto mdogo mwenye pesa mingi.
the only chief in town.
The only chief in Africa.
Sasa kati ya Chief Benard na Chief Mosiria ni kama hizo majina sahihi, kuna moja ni mwongo. Juu kama nimeona hizi maproject zote ziko hapa hivi. Hey man, ni aje bro?
Niko fiti.
Niliwaambia tunawatolea ma series kama 50 before nitoke nini coastal region.
Na ni genuine, sio kipindi.
Tumeanza Mombasa na ni actually.
Hakuna story ya kipindi hapa.
Unajua kenye imenifanya niamini ni venye umefunguliwa gate pale. Nasikia tu wanasema mdosi amekam, mdosi amekam.
Mdose.
Hey man.
Si ni kwangu.
Shetani ulipa.
Bro, shetani ako na do bana. Sasa wewe unaona bana, kwani hiyo ni siri tena?
Yeah. So hizi ni project zako zote?
Kabisa bro.
Ha.
Kuna hiyo 1, 2, hii nimeshikanisha mbili zote. Tunaweza enda twende uone.
Hapa ni washroom ama za wafanyikazi?
Hapa si unajua security gate ninaweka hapo gate ingine ya kishua. Hizi wewe wache, utakuja hapa in the next 3 months utaona venye kutakuwa.
Hizi ni rental ama BNB?
Ni BNB, sitaki rent. Unajua rent unasumbuana na watu bana, wale wana hustle.
Na watu. Kwale County, I think you're among the first people kuwa na ma BNBs. Nikiangalia. Juu ukiangalia
Kuna watu wako na BNBs huku. I'm not the first one.
Kwale County haijakuwa developed sana. Sana unaona ushago ushago.
Huku so unaona kama Summer Tides.
Yeah.
Wale ma forex trader wakikuja na wapea ma BNB hapa.
Summer ilikuwa inafanyika wapi? Diani?
Sinafanyikanga hapa Diani.
Hapa Diani, hapa tu Diani hapa.
Ni hapa tu mbele hapa. Jacaranda.
Ah.
Sasa wanakuja mi nawapea ma BNBs na 30K.
Sasa
Hii two bedroom nitakuwa nawapea na 30K per night.
hii shamba ulibuy ngapi?
4M.
4M.
4 million.
Mwaka gani?
2023.
2023. So, 2023. Kwani umeanza lini kuwa sharp boy?
2023.
See, I thought last year.
Bro, mi niliingia huko 2013 bana.
Huh? 2013.
Unataka tuingie wapi? Na kazi unaona inaendelea.
Sasa hebu tuanze na hapa. Nini? Okay, hapa hivi. So each ni one bedroom, one bedroom ama
Two. But juu floor ya mwisho ndio iko na one bedroom, but hizi ni two. Two bedroom, two bedroom.
two.
Hapa ni sitting room, dining hapa. Hapa ka kitchen. Umeona?
Okay.
Alafu bedroom ndio hizi huku.
Ndio hizi ziko hapa.
Kuna hapa first bedroom ni ensuite iko na choo ndani.
Sasa
Haya, unakuja hii ni bedroom ingine iko na choo ndani. Alafu hii ni bedroom. Unajua lazima plan, mgeni akikuja si vizuri aingie kwa mabedroom.
No bedroom, yeah.
Akikazwa anaingia anamalizia shughuli hapa.
So how many floors? Hii ni floor ya kwanza, then ya pili, floor tatu.
Ziko floor tatu juu. Kuna hii ya kwanza, kuna ya pili, ya tatu. So unaona hata hao fundi wanakoroga ile pale slab ya mwisho.
Ah, hebu tuende hadi huko juu. Haraka juu. Nani na wapi? Kuna stairs hapa.
Ni hii side hapa.
Ah. Chief mwenyewe.
Kabisa bro.
Hey. Sasa hii project imekukosa how much sahi?
Sahi kama mita 30 hivi.
Hadi maliko 30 million.
30M.
So how many buildings? 1, 2, 3. Ini three buildings, eh?
Ni 3, but this one iko akompa, iko ni kama ni 2.
1, 2.
Alafu zile sema huku ni 2, huko ni 2, but hii nimeishikanisha.
Oh, so ni kama ni 4.
Ni 4.
Imekukosa 30 million sahi maliko.
Saa hii mahali imefika hapa 30M.
Probably nataka ngapi ndo imalize?
Saa hii hii nyumba imebakisha kama mita 20 hivi.
20M
Alafu ikamilike.
ikamilike. Okay. So, aha. All right. Ona vile majirani wana hey, unaishi hey, bro.
Sasa hizi ni one bedroom, kuja sasa uingie ucheki. So unaona hapo ka sitting room, bedroom ndio hii na choo.
Hii ni bedroom. Iko na ensuite ndani. Oh, we. Alafu hapa hii ni sitting room.
Kuja tusimame hapa kwanza. Sasa chief,
Yes bro.
Hizi ni BNBs bado?
Hizo ni tajiri fulani pia ameweka hapo BNB. Hizo ni BNB. Sasa zangu zitakuwa hivyo, but hizi ni two bedroom.
Okay. Hey. Wewe hauna familia and already uko na pesa hii.
Si bro, nataka kuoa. Unajua mimi nilitafuta pesa kwanza ndio nitafute familia. So the reason why Unajua the reason why na invest kwa kujenga, unajua mjengo kama hii ni investment yenye mi nitakula, watoto wangu watakula, wajukuu wangu watakula.
That's logic. You know, kutafuta wealth kwanza.
So after me, hata mi nikikufa kesho na niko nimeacha watoto watateseka.
Generation itaishi vizuri.
Si hapo watakula hapa rent, wachoke wachane nayo, watoto wao wakule rent. Ni renovation tu. So unajua lazima ufikirie.
Unaamini kwa ile kitu inasemekana ati when you get married that blessings zinakam?
Azi, sasa mimi nimepata blessing kama sijaoa. Blessing zimekuja na blessing, it's all about your brain, penye unafikiria na the decision yenye utamake kwa life yako. Ukitaka kusuffer utasuffer, ukitaka kumake it utamake it. Hata tu ukioa huyo mke ukuwe naye, you will still suffer.
Wewe unapiga kasherehe? Unakunywa pombe?
Sherehe, msikunywe pombe, but club naendanga.
As in, shetani apendangi mtu akikunywa pombe?
Ah, hapana, pombe unakunywa tu. Pombe unakunywa. Lakini sasa unajua mimi na pombe ndio hatuko related.
Unafikiria about your life. Ah.
Hatuelewani na pombe. Unajua there's a time nikiwa ushago, ile time nilimaliza form 4. Sasa kuna wale wasichana wanaenda kutafuta kuni huku ushago, wakaenda wakapata mama Pima amepika pombe ameficha. Mimi ndio huyo best yangu akaniita, tukaenda tukapata pombe 5 liter chang'aa. Nilipiga hiyo chang'aa, niliweka kwa mdomo bro, nilijisikia after mwezi. Nilikaa hosi mwezi. Sasa toka siku hiyo sijai kunywa pombe bro.
Zile za Waluya.
Zile za Waluya zile ba. Toka siku hiyo sijawahi. Hata bia sijai onja.
Na huko umegundua shetani hiyo time angekuokoa. So ulikuwa peke yako.
Hiyo time sikuwa najua. Hiyo time nilikuwa nateseka bana. Ile time hata nilikuwa najua nitafika nione nini apartment kama hii kweli. Sikuwa najua.
So if you want to travel anywhere in the world, you already have money.
Mi naweza travel niende anywhere. Place yoyote naweza enda.
Ah. Sasa kupata shamba hapa hivi, tuseme kama Kwale County, is a Kwale County. This Kwale County. And naonanga places hapa hivi ni kama watu hawaishi nini. Hii shamba is it a communal land? Unapata kwa county government? Or who owned all this land?
Kuna ni community. So kama hii nilibuy kwa mtu. Kuna Wadigo. So hii ni ya Mdigo.
Na ulipataje hii place?
There's a friend of mine amejenga pale down.
Ah, uliongea naye.
Pia anataka kiti ya MP huko Budalangi.
Oh, ni Waingo.
Sitaki kumtaja jina.
Ni Waingo.
So yeye amejenga hapo, ako na apartment zake hapo, so
Sema tu ni mwanachama pia.
Sasa mimi kusikia sikia, nikamwambia pia mi natafuta place naweza buy at least. Akaniambia kuna shamba mahali, nikakuja nikaona iko legit, nikabuy 2023, 2024 nikaanza foundation. So na 2024 nikasukuma sukuma, 2025 nimesukuma sukuma, tuko 2026 bado nasukuma sukuma. But mahali nimefikia nataka nimalize.
So your
By December nitakuja kuilaunch, ndio maana naipeleka mbio mbio kidogo.
Ah. So probably utamaliza this year.
This year, eh.
Ukienda hivi, si unaenda kwa nini? Bahari.
Kwa beach, bahari iko hapo.
Ukienda hivi unaendaje?
Ukienda hivi unaenda unarudi tena Diani, kuna Diani Market iko hapo, unarudi Diani. Ukienda hivyo kuna hai lami hapo, ukienda hivyo unaenda Lunga Lunga, kama unasikia Lunga Lunga, boda ile ya boda ya Tanzania na Kenya.
Ah, Lunga Lunga. Ah. So naona mlima pale, si umeona?
Hizo ziko huko Lunga Lunga huko.
So unaenda Tanzania nikienda hivi.
Hivi unaenda Tanzania, hivi unarudi Diani, unarudi Mombasa. Sorry, Ukunda unarudi Mombasa. Hapa tuko Diani.
Ah, hebu tuangalie hii huku chini hapa hivi. Hiyo video imefika dakika ngapi?
10.
Ah.
Yes, unaona kazi inaendelea.
Naona mafundi wanaendelea hapa.
Kama kawaida. Wanajua mi ni bosi mzuri, hata ukiwauliza.
Una treat vizuri hata vile naona vile wametulia.
Sana kabisa. Sasa wanafunga hapo chuma, wapige hapo slab, tena nikuje nifunge hapa, nipige slab.
Wanajua wewe ni wa Freemason.
Sasa si wao si bora pesa wamepata, but wamefanya kazi wamepata pesa.
Lakini pesa haiulizi imetoka wapi. Bora inafanya kazi.
Pesa, Nikikupa pesa itasema Shughuli za pesa itafanya tu pesa.
Haiwezi kataa kulipa rent.
Kuna wenye wanajua like si wako na ma smartphone wananionanga kwa mtandao, lakini sasa si ni wera. Hata kuna siku kuna jamaa hata amewahi kuja, mfanyikazi wangu mwingine nilimsaidianga hapa last year. Alikuwa anajenga tu hapa. Kanikujia direct. Unajua mi ukini approach na kweli nione unataka kwa nini ukiweza hizo procedures na kuingiza, si niliingiza hapa jamaa.
So afanye hapa juu already ashakuwa.
Ah, aliacha. Sasa hizi ako na investment zake pia, anapiga mambo yake.
Fundi na mtu wa mkono unawalipa vizuri?
So mtu wa mkono namlipa 700, fundi namlipa 1500.
1500. Hao watu huishingi area ama?
Si wanaishi huku. Si huku sasa wanaishi kama unajua mi fundi lazima nijue wanakaa hapa kunaitwa nini, kona ya Musa.
Kuna place Ah, hao ni Wadigo eh?
Hao ni Wadigo huku.
Ah. All right, thank you so much.
Wanajua wako na the big boss.
Ngoja ni bomu. Kata. Kata.